Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nataka nikushukuru tu asubuhi ya leo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mfalme wa Nazareti, Mungu wangu nakushukuru na ninataka nikutukuze kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tazama Mungu wangu, nataka nichukue tu mahubiri ambayo yako mbele yangu niweke mikononi mwako. Roho Bwana akashuke, akatawale, akatamalaki, akatupigana kutuinua, ni katika jina lako Yesu naomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa, nataka niwashukuru kwa majina naitwa Apostle Kevin Otwona. Wakati wa sasa namshukuru Mungu kwa maana amenipa uwezo na mamlaka. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 10. Sio kwa nguvu yangu bali ni kwa neema yake. Licha ya kwamba kuna maadui ambao wanatuwinda usiku na mchana, lakini kunalo neno bado Bwana ameambia makanisa ya kwamba tukikuwa na imani ndani ya lile jambo tunaenda kuliweza. Haleluya. Tena kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa Wafalme wa Pili 6 tuanze mstari wa 13. Haleluya. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wamezingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale waliopo pamoja nao. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba Eliya alikuwa anatembea, Elisha alikuwa anatembea na mtumishi wake mmoja anaitwa Gehazi. Baada ya miujiza mingi ambayo Elisha aliyetenda, akafufua na watu, akawapinga manabii wa Baali, aliinuka malkia mmoja akaanza kumwinda. Wakapanga namna ya kutaka kuwinda Elisha, wakitaka wamuue, wanataka wamwangamize, wakataka wamkoseshe amani. Lakini neno ambalo nataka nikwambie asubuhi ya leo, Elisha alihifadhiwa mahali akaenda akakaa, akajificha, akakuwa amekaa ndani ya ile nyumba, akakuwa amelala. Kukatokea asubuhi moja, wakati mtumishi aliyekuwa anamsaidia aliondoka akaenda nje, akarudi na habari ya kumwambia mtumishi wa Bwana ya kwamba nyumba yetu imezingirwa na majeshi wanaotuwinda, nyumba yetu imezingirwa na watu ambao wameweza kwa ajili ya kutupiga. Tutafanyaje? Manake siku ya leo tunaona kama ya kwamba tunaenda kuonja mauti. Lakini mtumishi wa Bwana akamwambia ya kwamba usiogope na kuhofia kwa sababu ya watu unaona kwa macho ya nje, wale waliopo upande wetu ni wengi na ni wakubwa zaidi yao. Haleluya. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, mpendwa unayenifuatilia katika mahubiri yangu, ewe mpendwa uliyesimama na huduma wangu, ewe mpendwa ulio ndani ya kanisa hili, walio upande wako ni wengi kuliko unaowaona. Majeshi yanayotupigania katika ulimwengu wa kiroho hayaonekani katika macho ya nje. Mtumishi Eliya akamwambia kwamba nakwambia ewe Gehazi, usiogope na kufanya kwa sababu ya wale, usihangaike kwa sababu ya wale unaowaona, kwa maana jeshi linalotupigania, jeshi lililopo upande wetu ni wengi zaidi ya wale. Na mimi nataka nikwambie, magonjwa unayaona, shida unaipitia, na vyote vinavyokupiga, tumaini linalokuja ni kubwa zaidi ya hayo yote ambayo utayapitia na utayafurahia ni mengi zaidi ya yale ambayo yanapitia. Haleluya. Tunapitia shida mingi, tunapitia changamoto, tunapigwa na magonjwa, tunateswa na wanadamu na kuangalia. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, yote unayepitia, ewe mpendwa, yote yaliyokukalia ni machache sana, ni mengi sana ambayo yako mbele, ni mengi sana ambayo Bwana ameyaruhusu na yatafanikiwa ndani ya maisha yako. Ni mengi sana ambayo Bwana ameachilia ambayo yatakuwa ni mema kwako. Ni mengi sana ambayo Bwana amefungua na naenda kuwa baraka ndani ya maisha yako. Kila kizuizi ambacho kimekutawala naamrisha kwa damu ya Yesu kianze kukatika. Kila madhabahu walioruhusu wachawi yakukalie, kila maroho yote ambayo inakutisha, kila anga ambazo huwa zinakushutua kwa damu ya Yesu zianze kukatika. Kila minyororo ambayo inakufunga kwa damu ya Yesu zianze kukatika kwa damu ya mwana kondoo. Natamka kufunguliwa, natamka kuendelea. Maadui wako watashangaa, maana jeshi la Bwana litashuka na moto, maana jeshi la Bwana litashuka kusaidia walioinuliwa kwa ajili ya kupinga. Bwana anaenda kuwashusha walioinuliwa kwa ajili ya kukalia, Bwana anaenda kuwaondoa. Ni wakati wa sasa ambao Bwana anaenda kutenda, ni wakati wa sasa muujiza unaenda kutawala, ni wakati wa sasa ambao unaenda kuinuliwa na kukombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, nataka niseme tu ni asante, maana wakati watu tunakuomba unatenda.
Mkutano na makutano walikusanyika, na ni kwa sababu ya kumwona Lazaro amekufa, kwa maana hawakumwona mtu mmoja ambaye ni Yesu, waliona tayari amekufa. Yesu alipofika mahali pale, wale makutano walishangaa, wale makutano wakashangaa, akasema nipelekeni, mlimweka wapi rafiki yangu? Maana umauti na jiwe limemkalia na sanda amefungwa, mauti ameshamtawala. Yesu akasema ya kwamba nataka nikwambie, licha kwa mauti imemtawala, nitamfufua na atarudi kuishi tena. Na akaenda akamshukuru Mungu, kwa maana Mungu anamsikia, na akafufuliwa tena. Nataka nikwambie siku ya leo, huu mwezi wa 10 tarehe 1 ya leo ni mwanzo mwema ndani ya maisha yako, ni mwanzo mwema wa ukombolewa. Hautakuwa mwezi wa madeni, hautakuwa mwezi wa kung'ang'ana, hautakuwa mwezi wa kuteseka, bali neema ya Bwana na nuru yake na moto wake utashuka kutusaidia. Ewe ndio Mungu unayetawala, ewe ndio Mungu unayetusaidia. Saidia siku ya leo, saidia mfalme wa amani, ukaze na njia zetu, usaidie na malango yetu, usaidie kwenye huduma, usaidie kwenye kusimama, kwenye kutenda, ni wewe tu Baba. Najua kuna aliye kama wewe. Wewe ndio Mungu unayestahili, wewe ndio Mungu unayetenda, wewe ndio Mungu unayefariji. Nataka tu niseme moto ukapate kushuka. Bwana Yesu apewe sifa. Nalo jambo ambalo Biblia inanifurahisha ambalo mtumishi Eliya alisema. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Eliya akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfungue macho yake apate kuona. Bwana akamfungua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha upande wote. Na mimi nataka nikwambie unayenifuatilizia na kuombea siku ya leo, Bwana akufungulie macho ya rohoni, Bwana akufungulie anga yako, ukaone wanaokupigania, usione wanaokupiga vita, usione wanaokupinga, usione wanaokudharau, uone walio upande wako, uone wale ambao Bwana ameruhusu kupigania, uone wale ambao Bwana amekuruhusu wakuunge mkono, uone wale ambao Bwana amewasimamisha kuinue, wale ambao Bwana amekupa atasimama nao. Nataka tu niseme siku ya leo, my viewers, wherever you are, no matter what you are passing through, no matter what is coming in your side, what I want to let you know is that God is on your side. God is on your side. And God is fighting. God is on work. God is doing. And it's doing just because of you. Hafanyi kwa sababu ya mtu mwingine. Anafanya ili ujue ya kwamba yeye anaweza. Baba Mwenyezi Mungu, acha niseme tu asante kwa ajili ya andiko ambalo limepita, na nataka nikatutie nguvu, likatie na wale nguvu, likatie ulimwengu wote nguvu, tukabarikiwe na kuinuliwa, tukatendewe, kwa maana unaweza. Nguvu ni yako, mamlaka ni yako, sifa ni zako, na nasema ni asante, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata nikiamini.